Mitaa ya Sinza right now, na stories zinasema kwamba moja kati ya washikaji ambao walikuwa wakifanya kazi kama producer wa Rayvanny kwenye Surprise Music Records, Rash Don, amekuja kufungua studio yake mpya kabisa, na hii inamaanisha kwamba labda ametemana kufanya kazi na Rayvanny kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Majibu yalikuwa hayapatikani kwa sababu Rash Don mwenyewe hakuwahi kuweka sawa kuhusiana na hili issue au huu mchongo. So tumeamua kuja kupiga naye story kwenye studio moja kali sana, as you can see from down there, bonge moja la studio. Issue ni kwamba ni studio yake, anafanya kazi na nani, imekuwaje ameachana kufanya kazi na Rayvanny na vitu kama hivi. Hapo tutaendelea kupiga story. Sema ukiingia hapa unaiona, Philbert Kaeta.
Yo, what's poppin', bro?
What's poppin', brother?
Karibu sana. Mimi nimekutangulia hapa. Baada ya kuniambia kwamba utakuja Sinza Isba, nikaona mimi nije nitengeneze mazingira kabisa mapema. Tuko hapa kama ambavyo unaona, Isba The Company Limited.
Isba the Company Limited. Na Isba ni kampuni ya dada ya mume wa Queen Darleen.
Yeah, ni kampuni ya mume wa Queen Darleen na ni katika kuinua pia vijana. Nimeona kuna vitu vingi vinafanyika hapa, wanaandaa matamasha, kuna studio pia vijana wanarekodi ndani na nini. So ni uwekezaji mkubwa sana ambao Isba ameufanya na ni kitu kikubwa pia, tunapongeza kwa hili kama SamMisago TV. Tumekuja hapa kupiga mastori mengi sana na Rash Don. Danzo amekusanua pia, amekuja nayo hiyo.
Sema Rash Don back in time kama mwaka jana I guess ulipiga naye interview na akasema wanafungua kampuni kubwa, lakini yeye alisema wanafungua na Rayvanny ile kama Zoom.
Yeah, nilibahatika kufanya interview na Rash Don mwaka jana ya. Alikuwa ni studio za S2 Kids pale Victoria, na wakati naongea naye alinisanua kwamba wana mipango mikubwa sana kwa mwaka 2020 kwa wanataka kufungua studio ya audio pamoja na ya video, yani kama Zoom production vile, kuwapo na wao wanashoot video, unajua zile. Lakini nimeshangazwa na hizi stories za kumkuta huku Isba. Kwa hiyo nyingi sana kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Sasa inabidi tukapiga naye story mingi sana. Umesikia muziki huo, which means hivi studio tunapiga godi.
Ya, lazima upishe kidogo. Sawa.
Tuko sawa eh?
Yeah.
Tuanze tu mwanangu. Wanangu wanaandika mistari bwana. Inakuwaje? Mission aje?
Kama fresh.
Kiroho kabisa. Nakubali. Oye.
Kama bro.
Inakuwaje baba? Mission aje? Oya. Doni. Inakuwaje mzee wangu? Mission aje?
Kaa, karibu bwana.
Kitambo.
Kumbe kitambo.
Mission vipi? Yeah, kitambo tujaonana mzee wangu.
Kweli la.
Mission vipi?
Fresh.
Tuanzie wapi Philbert?
Mwaka ameuanzaje Rash Don? Tuko 2020 ya imekuwaje kwake, na 2019 pia ilikuwaje kwa upande wake?
2020.
Tumeona iko sehemu mpya, tulizoea kumuona mahali fulani hivi kuna ublue blue mwingi, lakini imebadilika kidogo.
Imebadilika kidogo.
Yeah.
Yeah.
Mi kwangu mwaka umeanza fresh sana, umeanza fresh sana. Sasa hivi nipo kwenye management mpya, nipo kwenye studio mpya pia. So kwangu mimi mwaka umeanza vizuri sana yani. Kwa yani Cristiano Ronaldo kasajiliwa Juventus, unajua?
Mwaka 2019 ndo uliingia kwenye hii management au 2020 ilivyofunguka?
Yeah, this year ndo mkataba wangu umeanza January. Yeah, kwa hiyo ni 2020 ndo mkataba wangu umeanza nikiwa kwenye management mpya.
Watu wanasikia wanasema management mpya, maanake upo Isba Company Limited, si ndio? Back in time ulikuwa unafanya kazi Surprise Music chini ya Rayvanny. Nini kimetokea kwa Rayvanny?
Of course hamna kitu chochote kilichotokea. Kazi hizi tunafanya ni kazi za mkataba, unajua. Yeah, kwa hiyo hapa na mkataba, hata kwa Rayvanny pia nilikuwa na mkataba. Mkataba wangu pale umeisha. I decided to move here, ndo hivyo yani. Kwa hiyo sio kama kuna kitu kimetokea, kwa sababu mimi Rayvanny mshikaji wangu. Kwa hiyo tulikuwa na ushikaji, lakini tulikuwa tunafanya kazi kwa mkataba pia. Yeah.
Mimi nilivyo back time niliambiwaga ile studio ilikuwa ni ya kwako. Rayvanny alivyotaka kufanya investment aliamua kuchukua ile studio kuiongezea maudini, mavitu kibao na kuamua kuweka wewe kama producer. Hizi stories zimekaaje?
Mimi Rayvanny mshikaji wangu since way back, since tuna hustle na nini. Pia ilikuwa ni dream yetu kufungua studio. Mimi na Ray tulikuwa tusha dream sana kufungua studio. So by the time inakuja yeye ana uwezo wa kufungua, mimi nina talent. Kwa hiyo tuliamua kufungua kwa pamoja, lakini yeye ndo alikuwa ndo ana invest. Kwa hiyo mimi nilikuwa na invest kipaji changu, yeye ana invest hela. Kwa hiyo tukakubaliana some terms kwamba bwana hivi na hivi, kwa hiyo kama kazi zingine zinavyofanyika na sisi ndo tulivyofanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo Kwenye ile umiliki haukuwa na umiliki wowote wa studio?
Studio ni ya Rayvanny. Yeah. That's why mimi nikakwambia mimi niliinvest kipaji changu na nilifanya ngoma ambazo hata wewe unazijua, watu wote wanazijua, na nilifikisha studio sehemu fulani. Kwa hiyo by the time mkataba wangu umeisha, kwa hiyo nika decide kwamba kuna watu wako wameni approach, offer yao ni nzuri, I have to go for it. Yeah.
Rayvanny aliipokeaje wewe kwamba da mimi nakulipa labda 2000, kuna mshikaji amesema nataka kulipa 3000 alafu unataka kuondoka?
As I told you kwamba Rayvanny ni mwanangu, yani ni mshikaji wangu. Kwa hiyo yani tangia na aso, tangia na kuwa Rash Don, yeye ni mtu ambaye anaona. Kwa hiyo by the time namwambia bwana mimi mwanangu I have to move on. Kwa hiyo yeye lazima afurahie kwamba da mwanangu anasogea. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha ku kama mtu muelewa, sio kitu cha kumind. Kama unaelewa kabisa kama huyu ni ndugu yangu anatakiwa naye asogee. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo by the time tunaongea nini, yeye mwenyewe anajua kabisa kama mshikaji wangu kaenda sehemu fulani na ni amani. Yeah.
Mkataba wenu uliisha lini?
Mkataba wangu umeisha mwaka jana.
Tarehe.
Mpaka tarehe mzee.
Sasa muhimu sana hiyo.
Ulisha mwaka jana kama mwezi wa 6 hivi.
Wa sita.
Yeah.
Na hii ndio sababu haukwenda Mbeya kumsupport.
Ni wakati wa show ya Mbeya mimi nilikuwa kidogo na matatizo ya kiafya. Yeah, sure.
Philbert, mwambie Doni alikuwa wapi?
Wakati wa show ya Mbeya Doni alikuwa Arusha, nafikiri aliongozana na Whozu na Tunda kwenye walivyoenda Moshi, nafikiri alienda pia Arusha kufanya kama utalii fulani hivi, zilionekana videos.
Alikuwa Arusha.
Nasemaje ulikuwa Arusha na kuna kibaridi, yaani baridi ambayo liko Mbeya hata Arusha na yenyewe lipo vile vile.
Shida ni nini? Ulikuwa unaumwa nini? Kwa hiyo alikuwa haumwi.
Anaumwa nini? Mwambie, tuambie.
Alafu anaboa, alikuwa anajichukua video anaboa.
Na snap nini, mambo kibao.
Sasa mbona tukuelewi Doni?
Sikia bwana, kiukweli kabisa by the time maandalizi ya show na nini, mimi nilikuwa kidogo kiafya siko sawa, ni kweli, hata watu wangu wa karibu wanajua. Kwa hiyo kama sikopo sawa, niliamua kidogo, alafu mimi nilikuwa nimeshatangulia muda mrefu kidogo Arusha. Kidogo nilikuwa nimeenda tu kutulia na nini, kwa sababu unajua ilikuwa holiday. Kwa hiyo by the time mambo ya show na nini yanaanza, mimi yote nayafahamu. Na mwanangu naongea naye ananiambia bwana fresh show na nini bwana hivi na hivi. Sikuweza ku make it tu, lakini mimi siwezi kuacha kumsupport mwanangu. Wewe unajua nishamsupport sana, kwa hiyo siwezi kuacha kumsupport. Yeah.
Kweli.
True.
Sasa baada ya kupona, kulikuwa kuna uwezekano wa mwanangu sasa sikiza mimi nakuja hapo. Hivi kuna gari ya kutokea Mbeya kwenda nani? Kwenda kutokea Arusha kwenda Mbeya.
Zipo kibao tu mbona.
Na ndege zipo.
Fresh.
Oh, nini ilishindikana?
Tiketi yangu ilikuwa tarehe 3 Januari kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ibidi niache tiketi yangu.
Si mwana ambaye mmefanya kibao.
Sasa mshikaji, yani ngoja, ina hata kuniambia eti mimi niko
Vitu vingi mmefanya na mwana afu una cancel tu trip ya nani.
mimi unataka kuniambia value ya tiketi ya ndege ni kubwa kuliko value ya Rayvanny kwako?
Naweza nikakwambia kitu kimoja. Ukihesabu show ambazo kafanya Ray ni nyingi sana. Lakini speaking of mimi kwenda kwenye show, huwaga nyingi siendi, huwaga nabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiraise hilo swali sasa hivi, yani nitakuwa naona labda kuna kitu unakitafuta, lakini mara nyingi yeye anaendaga Madodoma ama wapi, anaenda sehemu zote. Mimi nabakigi.
Okay. Labda ni kwa sababu comments nyingi zimekuwa zikiamini kwamba ile ilikuwa ni show kubwa sana kwa Rayvanny. Ilikuwa ni kwanza anarudi nyumbani kwa mara ya kwanza, anafanya show kwenye jukwaa kubwa, yani amechukua wasanii wengi sana amepeleka kule, kafanya investment ya pesa mingi, umeelewa? It was like asante kwao kwa baada ya miaka kadhaa.
Kwetu, in fact ni kwetu.
Yeah.
Kwa sababu mimi pia na Mbeya ni kwangu.
Okay.
For sure.
Umeona sasa. Kwa hiyo ukubwa ule wa ile show kwamba yani ni sasa na leo tuseme nani? Tuseme Liza asingeenda Kigoma eti.
Yeah, watu Kigoma wangejiuliza sana. Imekuwaje? Yeah.
Mbona ujiulize kwa mfano sasa hivi ninavyoongea Diamond yuko na S2Kizzy Nigeria. Mbona uulize kwamba kwa nini hajaenda?
Na Liza.
Yeah.
Sasa hiyo si inatokea, zile ni show za kawaida.
Na mimi imetokea.
Unajua kuna show za kawaida kwamba kuna afu pia S2Kizzy, ngoja, alafu S2Kizzy alikuwa amekuwa nominated kwenye MTV nani, kwenye Sound City MTV MVP.
Na mimi pia imetokea. Kwa nini kwangu hutaki itokee? Before hapo S2Kizzy kaenda na Diamond Cameroon, wameenda nchi kibao tu. Na Liza yupo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna issue ambayo yanaona kwamba labda mimi kutokwenda ni issue, kwa sababu yule mimi ni mwanangu na hadi pale kafika pale mimi nimesupport vitu kibao tu na always nipo naye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kutokwenda kwenye show ni kwa sababu tu zangu za kiafya na nini, sio kwa sababu labda kuna issue baina yangu mimi na yeye. There is no issue.
So Isbali kupataje?
Isiaka ni mshikaji before, Mwanangu. The time mimi mkataba wangu umeisha, pia studio ilikuwa imesimama kidogo sababu pale kwenye ile nyumba kama kwa kuna issues zimetokea. Kwa by the time anani approach kwamba mwanangu tunaweza tukufanya kitu fulani. Mimi nikaona it's okay, tunaweza kufanya na nini, nikaona mimi kwangu mimi kuna faida, kwa hiyo mimi nikaamua tufanye.
Isba ameweka mpunga mrefu kuliko ule wa Rayvanny, si ndio?
Ngoja nikwambie kwenye issue za business zilivyo. Business ni business. Kwa mfano mimi siwezi nikamchukua Rayvanny kwa sababu mwanangu nikaenda kumfanyisha show, which is management yake haiwezi kubali, wenyewe wanataka ulipe. Kwa hiyo this is business, muziki ni biashara, ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo biashara niliona mimi kwangu inani favor, nikaona ni sawa kufanya kazi na mshikaji. Yeah.
Ilikuwaje approach yake?
It was nice, ndio maana tupo hapa leo. It was nice kabisa. Au nataka nikutajie kwamba ameofa kitu gani na kitu gani?
Kama utapenda wana SamMisago na wangependa kujua milioni mia ngapi?
Wanataka kufahamu pia ofa ilikuwa vipi, ni kubwa kiasi gani?
Make Isba naye sio pole pole jamani.
As you can tell mwenyewe umeingia ofisini umeona. Kwa hiyo ni issue moja ambayo kwa mimi naona nimefika sehemu fulani ambayo pengine watu wengi wanakuwa wanatamani kufika. Ujue sometimes kwenye kuishi unaweza ukawa unaishi lakini una malengo. Sio wengine tunaishi tunatamani kufika sehemu fulani, tunatamani mtu ambaye anaweza kugundua kipaji chako ni kiko vipi na anaweza kuinvest kwa asilimia fulani. Kwa hiyo jamaa ameinvest vizuri. Siwezi kusema anatoa kitu gani na kitu gani, mimi sio mtu wa hivyo, sio mtu wa kiki, sio mtu wa nini. Mimi naamini sana kwenye kazi zangu. Naamini sana kwenye kazi zangu kushinda kitu chochote. Naamini sana kwenye professional. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna story Philbert kwamba labda kilichosababisha Rash Don kuacha kufanya kazi na Rayvanny ni Rash Don kutaka Rayvanny asimwache nani? Faima. Kama vile ambavyo kulikuwa kuna tetesi za kwamba Kifesi aliondoka WCB kwa sababu alikuwa anaingilia mapenzi ya nani?
Ya bosi wake.
Hizi stories zimekaaje?
Kwamba mimi
Wewe si Faima si mwanao. Kwa hiyo mimi sitaki bwana Faima. Kwani umwache Faima ukaingilia sana mahusiano? Ndio sababu zikaleta mtafaruku kati ya nyinyi wawili.
Of course kwanza jua mahusiano hayawezi kuingiliwa ujue. Yaani chochote anachokiamua mtu kwenye mahusiano ni yeye anaona kinatakiwa kiende hivi kwa sababu yeye yule ni mwanamke wake. Kwa hiyo mimi siwezi nika comment wala kulike kwa sababu yule mimi ni shemeji yangu na huyu pia ni mshikaji wangu. Umeona, afu kuna mko wangu pale Jaydan. Kwa hiyo sidhani kama mimi naweza nikawish labda wawe na matatizo kwa sababu Ray ni mtu fulani ambaye anaonekana katika vijana vijana ambao wanakuwa kuwa kwenye mziki, ambao wanafanya mziki, ni yuko smart, ana mahusiano yake since kaanza na Faima, watu wote wamekuwa mashahidi. Ni mwanamke ambaye yupo naye kila siku na anaonekana yuko smart. Kwa hiyo sidhani hata kama wana matatizo yao, nadhani watayamaliza tu. Yeah.
Uliipokeaje ile baada ya kukutana kwamba Ray anafanya interview anasema mimi am single bwana, nimeshaachana na mwanamke?
Of course mimi mwenyewe situation sikuipenda, na as a brother tuliongea na nini. Kwa hiyo ni issues fulani za kifamily, ni issues fulani za kuongea tu, ambapo matatizo hayo yanaweza kutokea hata kwako, kwa yule, kwa huyu, kwangu. Mahusiano ni hapo hivyo, kuna misunderstandings zinatokea watu lakini wanaelewana. Yeah.
Zile stories za kwamba Nana ni mjamzito na ana mimba ya Ray, alikwambia pia?
Hiyo sija kusikia hiyo, ndo unanipa exclusive.
Kweli?
Muonyeshe picha za dada yetu Nana sasa hivi. Ana kibendi kikubwa tu.
Ana mimba kubwa.
Tumeshoot jamani, I love you juzi tu, alikuwa hana mimba.
Sasa kwani mimba si kwani mimba kwani inakuwa kwa siku moja eti wanangu? Mimba zinatumia muda.
Eh bana, wewe ni mjamzito kweli?
Anajifanya ajui.
Atakuwa anajua, sema ndio hivyo.
Wewe niambie mimi sijui, mbona umeniuliza maswali yote nimejibu. Wewe niambie mimi sijui kama
Ana mimba bwana.
hatari basi. Lakini nadhani hata kipindi ambacho tunashoot ile ngoma, yule mwanamke ana na mtu wake ambaye afu wako serious sana. Kwa mshikaji alikuwa anakuja hadi location nini. Yaani jamaa yuko serious na mwanamke wake. Mshikaji mmoja hivi mwana tu. Alikuwa anakuja hadi location nini. Nakumbuka siku hiyo tunashoot usiku, jamaa kaja, kakaa sana location. Kwa hiyo ni nadhani hata kama ni mjamzito mwenyewe anajua mwenyewe mimba yake ni ya nani. Kwa hiyo sijajua labda kuna namna, lakini sielewi mimi. Kama ni mjamzito basi hongera zake. Mimi nakuwa siwezi kucomment wala kwa sijui chochote yani.
Aliwaficha mpaka mashemeji zake. Sema Doni, Mwaka 2019 umekuwa ukitajwa sana, wewe na S2Kizzy kuwa kutokwenda sawa kwa mujibu wa maneno ya mtaani kutokana na S2Kizzy kufanya sana kazi na Rayvanny, yani kazi nyingi kutokea kwake, japokuwa umekuwa pia ukihusika kwenye kugusagusa. Hii ni 2020. Hii hebu liongee hili kwa mara ya mwisho. Limewahi kutokea kweli tofauti zako wewe na S2Kizzy kutokana na kufanya sana kazi na Rayvanny?
S2Kizzy ni kwanza ni family kwanza, kitu cha kwanza, kwa sababu S2Kizzy tumetoka wote Mbeya ujue. Yeah. Alafu pia kitu kimoja ambacho Watanzania wengi wanabidi tuelewe, hususan maproducer. Kuna kitu kinaitwa hapana, sipo huko. Kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Yaani watu wengi waga wakikubaliki hicho kitu. Kwa mfano naweza nikakupa mfano. Umeona ngoma ya Chombo ile? Ile ngoma mimi nilikuwa nimeianza beat na tulianza kurekodi na Ray. Lakini leo akaniambia mwanangu, nahisi kama tukifanya na S2Kizzy pia hata kutakuwa kuna vitu vingi. And I said yes kwamba fresh, cha msingi tupate ngoma kali. Kila mtu anapata credit zake. Nikasema fresh. Akachukua data akaenda kwa S2Kizzy, nakumbuka alikuwa Switch kipindi hicho S2Kizzy. Na ngoma si ile imefanyika. Hamna mtu kwamba alosema kwamba sijui nini alifanya S2Kizzy, nimefanya mimi, kaenda kwa S2Kizzy, kaenda malizia kwa Liza. Umenielewa sijui? Ili tupate nini? Ngoma kali. Yaani kuna kipindi sasa inabidi tupush muziki wetu. Tuache masuala ya kulaumiana kwamba nani sijui amefanya hichi nani, kwa sababu hata nchi za wenzetu siku hizi mitandao iko wazi sana. Nchi za wenzetu hata utamkuta Dr. Dre lakini anampigia kinanda wake, anampigia bass, ana mtu wa sound, ana mtu wa vocal. Sasa afanye vitu vyote yeye. Kuna mtu ni mzuri kwenye vocal, beat hawezi. Kuna mtu ni mzuri kwenye kucompose beat, vocal hawezi. Mtu akiimba nje yeye haelewi, anarekodi tu. Kwa hiyo sasa inafikia kipindi sasa watu inabidi waelewe, especially ma producer inabidi waelewe kusaidiana kazi ipo. Umeona kama S2Kizzy kashatembea kashaelewa. Kwa hata akifanya ngoma yeye akimalizia Liza, yeye kwake ni fresh kwa sababu yeye anataka kazi nzuri. Kwa akifanya ngoma Liza vitu akiongezea S2Kizzy ni sawa, akiongezea Aba ni sawa. Sijui unanielewa point yangu. Kwa hiyo mimi siwezi eti nikamchukia S2Kizzy kwa sababu S2Kizzy mimi mwanangu, yani kuna vitu vingine kabisa naweza nikaongea naye kama mdogo wangu, tunaongea naye, naongea bwana brother, tunaweza tukaona tukaongea issue fulani. Yani hatupo huko kwenye mambo ya yani nyimbo sometimes tunaweza hata tusiziongelee. Tunaongelea ma issues zetu personal kabisa.